Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kwenda katika neno la himizo jioni ya leo. Neno la himizo jioni ya leo ni moja kwa moja msikilizaji, tuweze kwenda katika neno la himizo, na neno la himizo jioni ya leo nitakuwa nasoma pale kitabu na ambapo ni Yohana pale na ambapo ni kitabu tumekisoma mara kadhaa na ni hadithi ambayo tumeweza kuipitia mara kadhaa. Nitakuwa nasoma Yohana 15 mstari wa 7, na pale inasema hivi: nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Msikilizaji, unaposoma huu mstari wa Biblia na soa hichi kifungu chote cha Yohana, utaona kwamba ni agizo tunapewa na sio ahadi. Yaani lazima tukae ndani ya Yesu na neno lake likae ndani yetu. Na pale anaendelea kusema pili, tuombe kile tunachokitaka na tutakuwa tunapewa. Jioni ya leo kwa ufupi ningependa kuzungumzia wakati neno la Mungu linafanya makao ndani yako, nini utendeka? Na tayari pale tumejijibu, maana anatuambia hivi: nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hauhitaji kuendelea kuhangaika tena, hauhitaji kuendelea kusumbuka tena, maana hapa umepewa suluhisho. Jambo la kwanza hapa msikilizaji ni kwamba tukae ndani yake huyu Yesu Kristo na maneno yake yakae ndani yetu, kisha pale tuombe chochote kile tunachokitaka na tutaweza kutendewa. Unaona, ukishakaa ndani ya Yesu Kristo, pia anakuagiza uitishe chenye moyo wako unataka. Ni wakati na ambapo tunapitia changamoto nyingi, ni wakati na ambapo mambo hayaendi vile tulikuwa tumetarajia yaenende, lakini hapa la muhimu zaidi ni sisi kama Wakristo tuwe na neno lake Mwenyezi Mungu ndani yetu na tukae ndani yake huyu Yesu Kristo, licha kwamba kutakuwa na mabonde na milima, tusibanduke, tukae ndani yake Yesu Kristo, na ili neno lake Yesu Kristo likae ndani yetu. Na licha ya mambo yanaonekana yaendi vile tulikuwa tunatarajia, licha ya changamoto za dunia, licha ya mambo na jinsi yanavyoendelea, anatuambia haya mambo mawili mkiyatimiza, basi ombeni chochote mtakacho. Ni hiyo biashara yako, ni hiyo kazi yako, ni hiyo ndoa yako, iwe ni chochote kile utakacho, ili mradi tu ukae ndani ya Yesu na neno lake likae ndani yako. Msikilizaji, je, leo unaweza liamini neno la Mungu? Ndio swali nakuuliza, maana unapoliamini ile neno la Mungu, ile neno litakaa ndani yako, na unapoliamini lile neno la Mungu linamaanisha ya kwamba pia Yesu Kristo umemwamini na umekaa ndani yake, na ndio unaweza, kwani imani inahusu kulitekeleza neno la Mungu maishani mwako. Kwa hivyo Yesu Kristo akikaa ndani yako nawe ukae ndani yake na lile neno lake likae ndani yako, msikilizaji, pale imani yako itakolea, imani yako itakuwa. Maana neno la Mungu linatuambia kwamba imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno la Mungu, na pale kuamini neno la Mungu, pale kuamini Yesu na ukae ndani yake, pale utapata kwamba kuna mambo na ambayo hayataweza kukutikisa, kwa maana neno la Mungu linatuambia wenye haki wataishi kwa imani. Licha ya kwamba ile biashara inaonekana izai matunda, licha ya kwamba inaonekana kwamba hakuna customers, licha ya kwamba inaonekana ya kwamba hakuna chochote kile na ambacho kinaweza onekana, ukikaa ndani yake Yesu Kristo na neno lake likolee ndani yako, imani yako itakuwa na utamwamini huyu Yesu Kristo. Unapomuomba hautamuomba kwa shauku, unapomuomba utakuwa unaamini ndani yako atatenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekaa ndani yake na neno lake Yesu Kristo, neno lake Mwenyezi Mungu limekolea ndani yako, limekaa ndani yako na umelitii. Kwa hivyo utakuwa na wasiwasi, utamuitisha chochote unachokitaka, maana ni baba yako, maana wewe ni mtoto wake, maana wewe umeitanishwa na jina lake, maana wewe umelitii neno lake na umemdhamini, umemruhusu akae ndani yako. Huu wakati tunapopitia changamoto si haba, wakati ambapo watu wamepoteza kazi, biashara, jamaa zao, na hata wengi wamepoteza tumaini, jambo unalostahili kulifanya ni kutegemea neno lake Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, unachohitaji ni wewe kusalia katika ushirika na Yesu Kristo lake, na ili neno lake likae ndani yako, na hapo utapokea Chochote unachohitaji. Ushindi utakuwa sehemu ya maisha yako na fanaka tele tele. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelishika neno la Mungu. Huyu Mungu amekaa ndani yako, na chochote kile unachokifanya unafanya kile kinachompendeza, maana neno lake limekaa ndani yako, na hapo ndipo anapokwambia niitishe chochote unachokitaka. Ni mtoto, ni kazi, ni biashara, ni amani ya maisha. Mwombe huyu Yesu, mwitishe huyu Yesu, nawe utatendewa, kwa sababu umekaa ndani yake na neno lake limekolea ndani yako. Unaposoma Wakolosai 3:16 inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za rohoni, msikilizaji, na huku mkiimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Msikilizaji, wacha ili neno la Mungu likolee ndani yako, acha ili neno la Mungu likae ndani yako. Wakati neno la Mungu linakuwa ndani yako kwa wingi, imani yako inajengwa na inakuwa na nguvu. Imani pia huja kama ilivyokuambia kwa kulisikiliza. Na kumbuka, ile imani inapokuwa, neno la Mungu linatuambia wenye haki wataishi kwa imani, na hivyo utakuwa katika nafasi nzuri ya kuitisha unachotaka kutoka kwa Mungu na pia kuumba maisha yako unayotaka kuishi licha ya hali ilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo umekaa ndani yake na umelishika neno lake, na amekwambia basi nitishe chochote kile unachokitaka. Jina langu ni Benson Mwanza. Subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza ili uweze kupata hili neno kama umelikosa kwenye redio, na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Subscribe kwa YouTube channel yangu Benson Mwanza na ubarikiwe. Tupate hichi kibao kinachoingia namna hii.